Salimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kunisikiliza, haya ni mambo lazima uyazingatie, ni mambo ambayo yanawakwamisha watu wengi. Ishara hizi ni ishara ambazo zinaua nguvu yako ya maombi, nguvu yako ya mfungo, nguvu yako ya mkesha na nguvu yako ya kumtafuta Mungu. Kitu cha kwanza ni dhambi isiyosamehewa. Unapokuwa unaishi ndani ya dhambi, ina maana kuna nguvu ya Mungu itapotea kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali 28:13, maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Lakini cha pili ni kutosamehe. Maisha ya kutosamehe, maisha ya uchungu yamekuwa ni kikwazo kikubwa kwa Wakristo wengi na kupoteza nguvu ya Mungu. Kusoma kitabu kile cha Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe, tusiposamehe na sisi Baba hatutusamehe. Lakini soma pia Marko 11:25 mpaka 26. Lakini kitu cha tatu ni kula kupitiliza. Kula kupitiliza, unapokuja kulala umevimbiwa, umekula sana, ina maana kuna nguvu ya maombi itakosa, maono na ndoto kupata itakuwa ni shida. Lakini pia unaweza kukuta unapata mashambulizi kwa sababu mwili wako una nguvu, lakini roho yako haina nguvu. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye kile kitabu cha Mathayo 4:4 anakuambia mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, na hapo ndipo Yesu akamshinda shetani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule kuanzia wa 10 mpaka wa 25, tunaona wanafunzi wa Yesu walipomwambia Yesu njoo ule chakula, walipotoka kununua chakula mjini. Lakini Bwana wangu Yesu akawaambia hivi kwamba nataka niwaambie kwamba mimi ninacho chakula changu ni hichi, niyatimize mapenzi ya Mungu, maana muda umekaribia na sasa wakati wa mavuno umekaribia, na ni miezi 4 tu iko mbele yetu. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvijue. Lakini kitu cha nne kinachoweza kupoteza nguvu yako ya maombi, ina maana ni kuangalia au kusikiliza vitu visivyofaa. Huenda unafuatilia video za mtumishi ambaye si sahihi, au za mafundisho ambayo si sahihi, ambayo ni mtu haongozwi na Mungu, au unafuatia vitu vya kidunia, nyimbo za kidunia, movie za kidunia, miziki ya kidunia, au watu ambao hawampendezi Mungu. Hayo yote yamekuwa ni chanzo cha kupoteza nguvu zetu kiroho. Lakini kitu cha nne, huenda una marafiki wasio sahihi wanaokushauri mabaya. Kumbuka kila mwanadamu ni hekalu, linaweza kuwa ni hekalu la Mungu au hekalu la shetani. Ndio maana Yesu Kristo kila alipopita pepo zililipuka. Lakini mtu anapokuwa anamtumikia shetani, anapopita akaongea na watu, roho chafu zinawashambulia watu. Kwa lazima ujue ni nani unamweka karibu, rafiki gani unamweka karibu, au ndugu gani unamweka karibu. Ndio maana maandiko yanasema jitenge nao, toka kati yao, hapo ndipo Baba atakuwa Mungu wako. Lakini pia anasema ondoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21. Lakini anasema jitenge nao, hakuna uhusiano kati ya giza na nuru, Wakorinto wa pili sura ile ya 14 mpaka 18. Lakini pia anasema hata ndugu zako usiwaamini, maana wanakutenda mambo ya hila, kusoma Yeremia 12:6. Lakini pia anasema adui ya mtu ni wa nyumbani kwake, Mathayo sura ya 10:34 mpaka 39 na Luka sura ile ya 12 mstari ule wa 49 mpaka 53. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uwe makini nacho ni maisha ambayo hayana maono, hayana maarifa ya kimungu. Maandiko yanasema pasipo maono watu wangu huangamizwa, lakini pia watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ni lazima uyajue. Lakini kitu kingine ni kutosoma neno, kutoomba, kutokesha, kutofunga. Hayo pia yanapoteza nguvu yako ya kiroho. Hayo ni baadhi tu, lakini yapo mambo mengi yamechangia watu wengi kupoteza nguvu ya kiroho. Kwa haya unapoyaepuka, unaweza kuanza kuwa na nguvu. Cha msingi zingatia utakatifu. Cha msingi shinda dhambi. Cha msingi soma neno, omba. Unapohisi usingizi, unapohisi kuchoka, unapohisi usingizi na ukauruhusu usingizi, na hicho ni kikwazo cha watu wengi katika maisha ya maombi. Cha msingi tafuta maji, weka kwenye beseni, au kabla ya kuomba jitahidi uoge, au omba na watu, ushirikiane na watu. Maandiko yanasema tushirikiane sisi kwa sisi, tuombeane sisi kwa sisi ili tuweze kuponya. Maana maombi ya mwenye bidii na mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Soma Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 17. Nawapenda.
God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Shalom.